Suratul Fatiha, ikhwatal iman, ni sura ambayo kwamba imekusanya Qur'ani nzima, mukhtasari wake uko ndani ya Suratu Al-Fatiha. Yani hii Qur'an juzuu zake zote zile 30 na sura zake zile zote zilizokuwepo 114, ule ukubwa wa Qur'ani yote unaoona, mukhtasari wake Qur'ani nzima mukhtasari wake umo ndani ya Suratu Al-Fatiha. Kwani Qur'ani nzima inazungumza mambo gani? Qur'ani nzima inazungumza athanau ala Allah, kusifiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sifa za Mwenyezi Mungu ndio zilizojaa kwenye Qur'anul Karim. Haya, sasa tuiangalieni Suratul Fatiha. Hakuna athanaa, hakuna kusifiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumejaa tele. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hizo nini hizo? Sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Zote hizo ni sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa la mwanzo lililokuwemo katika Suratul Fatiha ambao ni mukhtasari wa Qur'an ni sifa za Allah zinatajwa katika ile Suratu Al-Fatiha. Jambo la pili, Qur'ani inazungumza jinsi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumwabudu Mwenyezi Mungu ndani yake kuna dua, ndani yake kuna kusali. Sasa je, kwenye Suratul Fatiha hakuna dua? Ihdina sirata almustaqim ni ibada, sio ibada? Si dua. Na Qur'ani nzima inazungumza jambo la ibada. Suratul Fatiha ibada imo ndani yake. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lakini Suratul Fatiha imeifupisha Qur'ani kwa kuelezea visa vya watu waliotangulia. Qur'ani imejaa visa vya watu waliotangulia. Ndani ya Suratul Fatiha hakuna visa vya watu waliotangulia. Sirata alladhina an'amta alaihim ghairi almaghdubi alaihim wala dhalin. Kwa utaikuta hii sura imeitwa Ummul Qur'an, ndio Qur'ani, ndio kama vile ndio. Alafu katika kila swala wewe unairejea rejea, yani kila ukiswali swala, swala ya sunna, swala ya fardh, lazima uisome Suratul Fatiha, na hakuna swala ya mtu ikiwa hajasoma Suratul Fatiha. Kwa hiyo hii Suratul Fatiha wallahi ina siri kubwa mno. Kwanza itosheni kwamba tumesema kwamba imekusanya mukhtasari wote wa Qur'an al-Karim, lakini itoshe kwamba Allah ameifanyia mukabala. Nini maana mukabala? Allah ameitaja Qur'ani nzima alafu akaiwekea mukabala Suratul Fatiha. Yani kataja Suratul Fatiha alafu huku pembeni akataja Qur'anul Karim. Akasema vipi? Walaqad atainaka sab'an minal mathani wal Qur'an al-azim. Tumekupa wewe Muhammad Suratul Fatiha yenye kurejewa rejewa kila wakati, wal Qur'an al-azim. Hebu angalia mukabala Fatiha na Qur'ani nzima.